Maisha salama. Ilikuwa inaonekana mmeenda kuuteka kipindi cha pili, mmechomoa bao, lakini katika changamoto ya mikwaju ya penalty ambapo nyinyi mmekuwa mahiri, mambo yamekuwa tofauti. Ulikuwa ukishangilia wakati wachezaji wako wakipata penalty na hata baada ya kurudisha bao. Tuambie hasa baada ya mchezo, maoni yako.
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana katika eneo hili. Imekuwa ni faraja kubwa sana na furaha kubwa kwa mashabiki wa mpira wa miguu na Watanzania kwa ujumla. Lakini tunawapongeza waandaaji wa hii mechi kwa maana ya Mwanamke Initiatives chini ya Mheshimiwa Wanu, na nampongeza vile vile mgeni rasmi Waziri Mohamed Mchengerwa. Kwa maana ya tamasha, kwa maana ya bonanza, limefanikiwa kwa 100%. Na ambacho kilikuwa kimetuleta hapa ni kupata matokeo. Bahati mbaya zaidi matokeo hayajakuwa upande wetu. Sisi kama Simba tunajihesabu tumefungwa kwa sababu Yanga ni second team kwa upande wetu, na kufanikiwa kupata sare na Simba kwenye dakika 90 kwao ni ushindi, kwenda kwenye penati zimepigwa penati karibia 10 kwao ni ushindi. Sisi kama Simba kwa ubora tuliokuwa nao na ukubwa tuliokuwa nao tunajihesabu kama tumepoteza huu mchezo. Tunajilaumu sisi wenyewe. Hawakustahili wala hawakufaa kufika penati. Tulikuwa tunawamaliza mapema sana kwenye dakika 90. Lakini Mwenyezi Mungu amewashika, amewasaidia, amewabeba hadi kufika hapo. Yote kwa yote nawapongeza sana wana Simba wa Makunduchi, wameiandaa timu vizuri. Yani ilikuwa kuna tofauti ndogo sana kati ya Simba ya Makunduchi na Simba yenyewe ya Robertinho in terms of quality. Leo nimemuona Shomari Kapombe wa Makunduchi, dogo mmoja alikuwa anacheza namba 2, ana hatari, anapanda, anashusha, anapiga majalo, na ndo alipiga penalti ya kwanza, ikala nguzo ikaingia. Mbona nifuatilia?
Maliza niongee bwana. Maliza niongee.
Ungekaa kwenu kule.
Maliza niongee, chelewesha hapo.
Kwa hiyo nimemuona analalamika.
Hapo unapata sare unaongea dakika 10. Wewe kumlalamikia ni mwamuzi.
Mimi nalalamika.
Mlichokipanga akijawa.
Kwanza kipindi cha kwanza tumecheza dakika 45.
Wewe kumlaumu ni mwamuzi.
It's fine. Kipindi cha pili wakati nakwenda kupata goli la pili ya ushindi, dakika 35 mechi imekwisha. Na mimi niliuliza mwanzoni, mpira unachezwaje? Ukaambia kwa kanuni za kimpira. Nikategemea 90. 90 tulikuwa tunamnywa bwana goli 3. Lakini ahlan wa sahla, dakika 35 mwamuzi kawaokoa, tumekwenda kwenye penati.
Kwa kweli.
Haijawahi kutokea Simba Sports Club kufika na mtu kwenye penati 9. Yani leo imetokea, ni maajabu makubwa. Lakini yote kwa yote tunawapongeza wale waandaaji na ninawapongeza wana Simba wa Makunduchi, wamejua kuiandaa timu. Timu kweli. Leo kuna bwana mdogo mmoja mrefu hivi, yani ngoma mtupu, anachukua mali, anageuka, anaachia. Nimejiona jitu hapa kama Mayele nimeliona. Umeumia? Wa kwetu sisi yule. Amefunga bonge la goli. Ulimuona Mayele?
Maliza muda wako.
Mayele wa Simba anakuuliza, si umekuja kwenye eneo langu? Mayele umemuona wa Simba?
Anauliza swali.
Mayele hawezi kujibu.
Maliza muda wake.
Yote kwa yote Simba tumejilaumu pakubwa, tulistahili ushindi hii mechi. Nimalize.
Msemaji, mko tayari kurudiana na kurudiana, utaboresha eneo gani?
Bana wewe.
Hata kesho asubuhi
Boresha idara ya mwamuzi.
wakisema tusiondoke, asubuhi turudiane hapa, Simba tuko tayari. Lakini nimefurahi pale Mheshimiwa Mchengerwa amesema kwamba itapigwa fainali mbele ya mama. Hapo sasa ndo nataka nikamwonyeshe mama mimi ni nani. Yaani nimdungue mtu mbele ya mkuu wa nchi.
Utaboresha eneo gani sasa? Unaboresha eneo gani?
Mimi timu yangu iko super. Timu yangu iko fantastic. Na leo watu wamecheza, yani ilikuwa inaingia Man City, inaingia Barcelona, inaingia Simba Sports. Leo hapa uwanja ukiuangalia sio rafiki, lakini pasi zimetembea.
Kwao Skudu hujamuona?
Sijaona. Wamecheza kipindi dakika kama 4 za mwanzo tu hivi. Baada pale wakapoteana.
Msemaji, lakini mlitanguliwa kufungwa goli moja.
Goli lake, goli tuliofungwa limetokana na makosa ya beki wetu center Shemalon wa Makunduchi. Alichukua mali.
Yale yale.
Akataka kuondoka na mali, uwanja ukamsaliti.
Hata Manungu ilikuwa hivyo hivyo.
Ngoma ikadunda dunda, yule bwana akaupitia akafunga.
Sio yule bwana Mateo.
Baada ya hapo Hawajapata tena nafasi.
Kwa hiyo ukuta Yeriko ukavujisha bao moja.
Wa Yeriko umeona eh? Sasa huu ni kawaida ukuta unapitishaga hewa.
Ukavujisha bao moja.
Kwa hiyo namwambiaje
Kwa hiyo nyinyi mmepitisha hewa leo.
Ukuta
Ukuta wako umepitisha hewa.
wa Yeriko
semaji?
Kwa hiyo ubingwa bado mnao.
wa kutosha tu.
Unatembea na ubingwa wako.
Finali na mama kaka. Ni kocha mwenye uzoefu mkubwa, nina CV kubwa. Mimi kuwa msemaji kwa sababu tuna uwezo wa kuwa msemaji, lakini mimi timu kama Yanga mimi nafundisha vizuri tu. Yes.
Na unachukua ubingwa.
Eh?
Na unachukua ubingwa.
Ubingwa siwezi kuchukua. Nikiwa
Yaani kwamba ukipewa Yanga unachukua ubingwa.
kuna Simba hiyo nchi siwezi. Labda kama hiyo ligi itacheza Yanga, mimi kocha, alafu ligi labda ikachezwe Msumbiji, Simba hayupo.
Nilichogundua hapa, penzi huwa alijifichi. Huyu bwana anaipenda sana Yanga. Yaani kahangaika, kazunguka, kaamua achague timu, kaichagua Yanga. Na akasema akifundisha Yanga
Kwa sababu ndio timu ambayo
Na akamtaja Mayele kwenye
na akamtaja Mayele kwenye kosi chake. Kaa kipendacho roho. Hapa sisi tunayopo kazini.
Mayele wa Pyramids ndio nilomtaja hapa.
Okota, sikiliza kaka. Pata mshahara wako, mkataba ukiisha njoo nyumbani kaka.
Sasa mimi nikija utafanya kazi gani pale kaka?
Ziko nyingi.
Aha.
Pale niko mimi, yuko Priva.
Au na wewe utaanzisha TV yako?
Ziko nyingi.
Zamu yako sasa.
Bwana,
Karibu sana.
kuna ujinga.
Unakubali kusikiliza yani?
Bani ondoke au nibaki?
Kwanza kabisa niwapongeze sana waandaaji wa hii tamasha. Wameandaa tamasha zuri kweli kweli. Zuri kweli kweli. La pili niwapongeze sana mashabiki wote wa Simba na Yanga hapa Makunduchi. Hakika wameitikia vizuri kweli kweli na mwamko umekuwa mkubwa. Kwa sisi watu ambao tunafuatilia mechi sana za mtaani, leo ni kama tulikuwa tunaiangalia Ndondo Cup hapa Makunduchi. Watu wamejaa, watu wanamzuka, watu wana vibe. Lakini la tatu niwapongeze sana makocha timu zote mbili, lakini pia wachezaji zote mbili. Kuna vipaji vikubwa sana tumeviona. Tunaona kwenye timu zetu kubwa zinastaa kupata wachezaji vijana. Hapa tumeona quality nyingi za kutosha. Kwa hiyo niwapongeze sana makocha ambao wameandaa hizi timu, niwapongeze viongozi, lakini niwapongeze sana wachezaji ambao wamejituma kuhakikisha mechi imeisha kwa sare ya 1-1. Kubwa na la msingi ambalo mimi kama kocha wa Yanga nitakwenda kuliboresha ni kuhakikisha na kuwa na bajeti ya mwamuzi. Ni kitu ambacho leo nilikuwa sina.
kwa umezidiwa.
Leo wachezaji wangu wamecheza 11 na bwana wa 12. Mwamuzi kabisa nimemfuata ananiambia kaka nina maelekezo. Wewe posho yangu ipo huku. Nimemfuata akaniambia. Kilichobakia nikawa naomba Mungu, Mungu nijalie nishikie aibu yangu. Mechi imeenda kwenye penalti. Imefika kwenye penalti tumekubaliana na waandaaji. Hii mechi isiishe. Zikifika 10-10 tupige wasemaji. Sio unakuwa na mdomo mrefu mpira hujui. Tupige wasemaji, kajivunja.
Akasema umevaa kanzu.
Kajivunja huyu. Bana mimi penalti siwezi zirudiwe. Mimi nitaka tupige si wasemaji, makocha tuamue leo pambano hili, kakimbia. Sasa nimwambie ndugu yangu Ahmed, kifo kina tabia hiyo. Unaanza kuzidiwa leo, unatundikiwa drip, kesho unakaa unacheka uko mzima. Kesho kutwa kinarudi tena. Mama atakuja hapa. Mama akija mechi itarudiwa. Mechi ikirudiwa ndio zile itaondoka na roho yao kaka. Ni swala muda tu.
Itaenda kwenye penalti.
Penalti leo kwa niwapongeze sana waamuzi kwa pembeni wale. Yule kibendera amehakikisha goalkeeper wa Simba alikuwa hatoki.
Hajatoka kwenye mstari kipa.
Simba hawana ujanja wote penalti zaidi ya kipa kutoka. Refa kila muda yule pembeni kibendera anamfuata. Dogo kwa makini. Dogo kwa makini anabakia, akibakia kamba.
Kwa hiyo akitoka tu mmeisha.
Tungeisha. Hawa kipa angetoka tungeisha. Lakini refa alihakikisha amekomaa, kipa hakutoka.
Ahmed kweli
Mechi imeisha 1-1.
Ali, lakini kama ulizidiwa ulikuwa unaomba mpira urudi, unamwambia refa maliza mpira tunakaa mbali.
Hapana.
ulimfuata kipa, watu wakajiuliza umepeleka maelekezo, umepeleka
Nilienda kumpa motisha. Penalti ya 8.
Irizi.
Penalti ya 8
Alipeleka irizi.
Lakini inaonekana kama maji alizidi unga baada ya kupeleka motisha na akafungwa tena.
Alipeleka hirizi. Tumia neno hirizi
nilipeleka motisha.
Ambayo ni nini?
Ni hela.
ambayo ndani yake kuna
Ukamwekea mguuni.
Nikamwekea mguuni.
hirizi
Nikamwambia kipe penalti ya 9 hii daka kwa heshima yangu nimetoka mbali.
na jadaka. Yaani yeye Motisha na hirizi na jadaka.
Kweli?
Walikuwa wangapi golini?
Yeye Motisha na hirizi na imepita.
Kwa hiyo watatu. Ali, umesikia?
Nasemaje? Mkuu wa nchi atakuja Makunduchi hapa. Tutakwenda kulizindua tamasha letu la Kizimkazi Festival. Na wahakikishia ndugu zangu waandishi wa habari, na wahakikishia mashabiki wa Yanga, leo nimejifunza pakubwa. Hii mechi kuisha 1-1, mimi ndo nimekosea. Budget ya mwamuzi nilikuwa sina kwa dakika 90. Na ndio maana mechi imekuwa ngumu sana kwangu.
Basi
Mechi ya marudiano Nakuja kivyote vyote sasa. Nakuja kamili.
Sisi hatuna shida.
Matunda nilikuwa sina wasiwasi, mimi na nyanda.
Si unasema waamuzi?
Dakika 90.
Interview iwe fupi.
Dakika 90.
Sisi ni waamuzi. Umezidiwa kwenye waamuzi? Sawa. Mechi ijayo.
Ndio.
Center referee awe Hersi. Line 1 Arafat. Line 2 tafuta mjumbe wowote wa bodi hapo. Mlete Gulam yule mbunge wa Manonga. Center nani we fourth official Privadinho.
Alafu inakuwaje?
Ni kunyoe mbele yao. Limesha.
Nasemaje?
Tuambie kuhusiana na kiwango cha yule goalkeeper na unamfananisha kama goalkeeper gani?
Huyu hapa hajui anachokisema. Kwenye timu yake tayari nishasajili watu wawili hapa bila uvoishi. Kwenye timu yake nimesajili watu hawa. Finali atakutana nao hapa. Siwezi kuwataja hapa. Mimi najua mpira na najua fita za boli. Ana wachezaji wake wawili tu ambao walinikwamisha pia leo. Nishamalizana nao hapa. Nimewachukua kwenye timu yangu. Kwa mechi ijayo mtaona watu wawili ambao walicheza leo huku wapo kwangu. Na hiyo nikiboresha na bajeti ya mwamuzi, dakika 90 hazimaliziki.
Dakika 90 mimi sijaona mchezaji yoyote wa Yanga wa kumsajili.
Yule Mayele.
Mayele wetu. Alofunga goli Mayele wetu.
Ana viwango vikubwa.
Wewe hujaelewa? Ameona wachezaji wawili wa Simba kawasajili.
Tayari shughuli imeisha.
Mimi dakika 90 sijaona mchezaji hata mmoja wa Yanga wa kumsajili.
Amesema atakuja na motisha ya refa.
Matokeo ngapi ngapi wakati hamna mchezaji?
Moja.
Sio moja moja moja, umechomoa wewe. Bora saa moja ionekane kama umepata goli.
Ehe. La kujifunga.
Ulijifunga? Baba, si mlirekodi mechi. Au kuna mechi gani wewe?
Shemalon si umedunda ukampita. Ukuta wakakuja.
Ukuta ukaingia upepo. Yale yale ya Manungu. Bana ndugu zangu, tumefurahi, kipa anajua sana yule.
Hujatuambia kuhusiana na kipa yule.
Tumefurahi sana, tumekuja hapa tumeenjoy. Inshallah tutarudi kwa ajili ya finali hapa na tutachukua kombe kulipeleka Jangwani. Ni swala la muda tu hili.
Finali mbele ya mama hiyo. Hapo ndo utauona ubora wangu.
Leo ulikuwa upo bora.
Utauona unaongezeka mbele ya mkuu wa nchi.
Sawa. Usiongeze budget. Acha mimi ni boost kidogo kwa mwamuzi. Maana ukiongea hivyo
Semaji, ule wimbo unamsikilizisha alisikiliza? Ule wimbo
Alicheza sio kusikiliza tu.
alicheza.
wimbo gani?
Si ule kwenye boti
Mnyama.
Alikiba aliandaa ile nyimbo special kwa ajili ya Yanga.
Mmeumia.
Katikati
Watu we.
ya safari mabwana hawa wakagundua msanii wao mkubwa ni yule bingwa wa majeneza. Wakaona show itakuwa mbovu. Bingwa wa majeneza. Wakaenda kuzunguka mlango nyuma wakamfuata Alikiba. Wakamshawishi, bwana Alikiba huko ameshaingia mtu mkubwa huko, njoo kwetu. Kiba alivyoenda upande wa pili akasahau kuedit ile nyimbo. Kuna vitu amesahau kufuta.
kama
Kuna kipande kinasema makombe mengi. Nikamuuliza makombe yao yapi? Ya chai makombe gani? Ukizungumzia makombe unazungumzia wapi? Ndio ujue nyimbo ilikuwa wapi? Walivyozunguka Kiba akasahau kuedit.
Basi tunawapa na hiyo nyimbo.
Nyimbo hatuwezi kuimba nyimbo.
Chukueni. Nyinyi sinatonea donge.
Hapana. Sisi tulichokifanya.
Tofauti ya Alikiba na wasanii wengine. Wasanii wengine wanachukua nyimbo zao zile zile, wanazibadilisha tu. Sijui umeelewa eh?
Hujui wewe. Wewe umesikia anthem ya Mario, Yanga anthem? Check kusikia wewe.
Wanatoa tu baba mimi nataka, wanaongeza ongeza kidogo. Sasa Alikiba anaweka nyimbo mpya.
Umesikia wewe anthem ya Mario? Umesikia anthem ya Mario?
Umecheza lakini kaka,
Sikucheza. Sikucheza.
ulikuwa unatingishika.
Huko ni kutikisika, sio kucheza.
Imeingia.
Wewe ulifanyaje?
Na alichomekea
Kitu gani?
Wakati nakupigia nyimbo ya Mario, ulifanyaje?
Nyimbo gani? Nyimbo gani?
Ulifanyeje?
Nyimbo gani?
Alichomekea huyu kwenye boti.
kama Maxi Nzengeli
Kama Max Nzengeli kachomekea, akaniambia ndugu yangu nimeenjoy.
Achomeke
Hii nyimbo kali ndio vile swala la muda tu. Ipo kazini ndugu yangu.
Ni kama wewe unaipenda Simba.
Mimi hapana.
Simba hata nikikukaribisha Simba. Nikaongea na timu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya Dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.